Kwanza tumeanza katika shughuli ya kutafuta masoko. Sasa hivi tumeshapata masoko ya kupeleka nje nyama. Sasa hivi tuna soko China, tumesharuhusiwa kupeleka nyama. Tuna soko Jamhuri ya Falme za Kiarabu, kwenda Omani, Qatar, mashahidi wako hapa. Na hizo ni juhudi ambazo zinafanywa na hii serikali kuanzia awamu ya 5 mpaka hii serikali ya awamu ya 6. Juzi juzi hapa mlimuona Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ametembea huko, alifika Omani, alifika Jamhuri ya Falme za Kiarabu, na matunda yake alipoondoka tu kule akaja hapa, walikuja wakaguzi kutokagua. Tuliweza kuwapitisha kwenye viwanda vyetu, waliweza kutembelea kiwanda cha Longido ambayo kinaitwa Elia Overseas Food Limited. Waliweza kutembelea kiwanda cha Tanchoice ambacho kiko Kibaha. Waliweza kutembelea kiwanda cha Chobo cha nyama ambacho kiko Mwanza, na kingine kinaitwa Alpha Choice kiko kule Magu Mwanza. Na viwanda vyote hivyo katika ziara hii ambayo wale kutoka Saudia walifanya, baada ya pale wameweza kuruhusu nyama kutoka Kibaha ya Tanchoice na kile cha Longido. Na hivi vingine ambavyo hawakuruhusu walisema marekebisho machache tu ambayo tukiyafanya tunaweza kupeleka kule nyama nje. Kwa hiyo muone kwamba juhudi za serikali zinafanyika kuhakikisha kwamba tunapata masoko, na tutakapopata masoko ndipo sasa tutaweza kufuga, kwa sababu tuna masoko na tuna mahali pa kuuza, na tutakapokuuza ndio tutakuwa tumeboresha kipato cha mwananchi, kwa sababu mfugaji kama hana soko zuri na kuuza mifugo yake bado inakuwa kama haijamsaidia. Lakini pia sasa hivi magonjwa yanayosababishwa na kupe yamepungua sana, kwa sababu kama mnavyokumbuka hapa katikati kulikuwa kumetokea uzembe fulani wa watu kutoogesha mifugo, lakini sasa hivi serikali inatoa dawa za kutosha kwenye majosho yote yanayofanya kazi bure. Zinachukuliwa zile dawa zote zinapelekwa kwenye halmashauri, inakuwa kazi sasa ya halmashauri na kamati za majosho kuhakikisha zile dawa zinaingizwa kwenye majosho wanaogesha. Lakini pia tuliweza kushawishi kampuni moja kutoka India inaitwa Hester Bioscience. Ile kampuni imekwenda Kibaha, imejenga kiwanda kikubwa sana ambacho kina uwezo wa kutengeneza chanjo za magonjwa kama 27 na kimeshakamilika. Kwa kuanzia wameweza kutengeneza na chanjo kama tatu. Kuna chanjo ile ya homa ya mapafu ya ng'ombe, kuna chanjo ya homa ya mapafu ya mbuzi, kuna chanjo ya sotoka ya mbuzi na kondoo, zote zinatengenezwa. Lakini anatokea mtu anasema, bwana, kuna vitu tunaona hamjafanya havitoshi. Serikali ni sikivu, zinachukuliwa, tunafikisha kwa wahusika, wafanya maamuzi, tunaamua, kazi inafanyaje?
Inaendelea.